Rais wa Kenya William Ruto ametangaza mawaziri 11 kati ya 22 katika baraza lake la mawaziri. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Ruto amesema kwamba idadi ya mawaziri waliosalia itatangazwa wiki ijayo baada ya mashauriano. Haya yanajiri baada ya shinikizo kuongezeka kwa rais kuchagua watu wenye uwezo ambao watamsaidia kutekeleza ajenda yake. Rais amesema kwamba uteuzi huo ambao ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali unafuatia mashauriano kati ya sekta ya kisiasa katika jaribio la kurudisha amani na utulivu. Orodha hiyo pia ilikuwa na mawaziri 6 waliofukuzwa kazi ambao sasa wanarejea katika wizara tofauti, huku Profesa Kithure Kindiki, Alice Wahome na Aden Duale wakiendelea kushikilia nafasi zao za zamani. Mawaziri walioteuliwa ni pamoja na Kithure Kindiki, waziri wa masuala ya ndani, Dr. Debra Mulongo Barasa, waziri wa afya, Alice Wahome, waziri wa ardhi, Aden Duale, waziri wa ulinzi, Chirichiri, waziri wa uchukuzi, Rebecca Miano, mwanasheria mkuu, Soipan Tuya, waziri wa mazingira, Julius Migos, waziri wa elimu, Eric Muriithi, waziri wa maji, na Dr. Margaret Ndugu, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia. Na kwa kumalizia na Andrew Karanja, waziri wa kilimo. Wateule wapya watalazimika kuchunguzwa kabla ya kuzingatiwa ili kuidhinishwa na bunge kama mawaziri. Nikimnukuu Rais William Ruto akisema, ninaendelea kufanya mashauriano katika sekta mbalimbali kuhusu usawa wa baraza la mawaziri ambalo nitaliteua hivi karibuni. Mashauriano yapo katika hatua ya juu na michakato ya ndani katika sekta mbalimbali inaendelea ili kuwezesha uteuzi wangu na uwiano wa baraza hili la mawaziri. Mwisho wa kunukuu. Uteuzi huo unajiri huku kukiwa na mgawanyiko mkubwa katika muungano wa wapinzani nchini Azimio, ambapo baadhi ya viongozi wamepinga kuhusu kufanyika kwa mazungumzo yoyote yatakayopelekea baadhi ya viongozi wao kuorodheshwa katika baraza hilo, huku chama cha ODM kinachoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kikionekana kuunga mkono mazungumzo ya kuandaa serikali ya umoja nchini. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na wenzake wa vyama vya NARC Kenya, DAP Kenya na Jubilee wamejitenga na mpango huo. Awali, muda mchache kabla ya hotuba hiyo ya rais, kinara wa chama cha Wiper katika muungano wa Azimio Kalonzo Musyoka alipinga mpango wowote wa kujumuisha viongozi wa upinzani katika serikali hiyo ya muungano. Kwa updates na taarifa zingine kama hizi, tafadhali usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Hadi wakati mwingine.